Tariqa kazi zake kuu ni mbili. Kazi ya kwanza katika tariqa ni kuzisukasuka akili ili ziwe akili salama. Kazi ya pili ya tariqa ni kutengeneza chaneli kwa muridi. Hizi ndio kazi kuu za tariqa, lakini inawezekana wanatwarika wenyewe wasifahamu hayo, na ndio maana nichukue fursa hii kwa dakika chache nieleze haya kwa ufupi sana. Kwa nini akili? Kwa sababu akili inaitwa alatul idraki wat tamyiz, ni chombo kinachoweza kung'amua mambo na kutofautisha kati ya hiki na kile. Umeambiwa kuna vitu viwili vya kupika, kuna chai, kuna mboga. Mbele yako ukawekewa vyeupe viwili, kuna maziwa, lakini pia kuna tui la nazi. Akili iliyokuwa salama baada ya kutengenezwa, ikichakata ikajua kwamba haya ni maziwa na hii ni nazi, basi nazi itakwenda kutumika kwenye mboga, tui la nazi, lakini maziwa yatakwenda kutumika kwenye chai. Na wataalamu wakazigawa akili kwenye sehemu kuu nne, wakasema kuna akili ya kwanza inaitwa aqilun haqiqiyun, akili ambayo yenyewe inayotumia mambo katika uhalisia wake inaitwa aqilun haqiqiyun. Na hii ndio kazi ya tariqa, ni kuzifinyanga finyanga akili ziweze kukaa katika nafasi hiyo. Akili halisi ni ipi? Ni ile ambayo ikipata jambo inachakata, kisha baada ya kuchakata ikaona manufaa na madhara. Akili halisi inakwenda kulichagua lile jambo lenye manufaa na linapotezea lenye madhara. Hii ndio akili sahihi. Kwa hiyo kazi ya tariqa inatengeneza akili za namna hii, ifike wakati kwamba sisi wanadamu tumeumbwa, lakini lengo Allah ameliweka, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Adhana imeadhiniwa, watu wanakwenda kuswali msikitini. Bwana tariqa hawezi akaendelea kung'ang'ana, anatakata, analala nje, kala nyumba, yupo kwenye bao, wakati watu kule wanaswali, kwa sababu tariqa yenyewe imeeleza wal khamsatu lazima, kwamba swala tano si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Kwa hiyo itachagua lile lenye manufaa, ataacha bao muridi, atakwenda msikitini. Akili ya pili wakaisema kwamba hii inaitwa aqlun majaziyun, akili ya kimajazi. Ni akili gani? Ni ile akili ambayo ikipata jambo inachakata vizuri, lakini matokeo yake baada ya kuchakata jambo ikaona lenye manufaa na ikaona lenye madhara, lakini maksudi ikaamua kuchagua lile lenye madhara na kuacha lenye manufaa. Maana yake hapa akili imeazimiwa matumizi yasiyokuwa yake. Hivi niwaulize Waislamu, yupo Muislamu yeyote ambaye yeye anakwenda kilabuni kwenda kupata urabu na ilhali hajui kwamba iko anachokifanya ni haramu? Yupo? Kila anayekwenda kulewa katika Waislamu anajua kabisa kwenye dini yetu pombe ni haramu, lakini chaguo lake anaamua kwenda kulewa na akaacha yale ya kheri kuyafanya. Akili imegeuzwa hapo, ikaazimiwa kupelekwa kwenye matumizi yasiyokuwa yake. Basi peleka kwenye mifano mingi.
Akili ya tatu ni ile akili inaitwa aqlun muattalun, akili iliyowekwa likizo. Yani inawezekana mtu akawa anazo akili zake safi kabisa, lakini akiletewa jambo lolote akili yake haitumii kulichakata, badala yake analibeba zima zima, anapita nalo. Yani akili yake hataki kuisumbua. Na ndio maana hivi leo wanatwarika wangapi ambao hadhara kwao zimekufa, ambazo hizo ni hadhara zenye asili. Wazee wao walikuwa wanawaita watu wanafanya hadhara mbalimbali, lakini baada ya wale kuondoka, fikra zimeletwa haramu, haifai, bidaa nini, wakaamua kuacha bila ya kuingiza katika kuchakata kwenye akili zao kwamba hili lililosemwa hawa wasemao, lakini na wale wazee wetu waliokuwa wakiyafanya, hebu tuwaweke kwenye mizani. Hivi kweli wanaweza wakawa hawa ni wakweli au wale ni wakweli? Kama mtu anafanya mchakato mzuri, anaona kwamba huku tunaingizwa mkenge, hadhara hapa haifi, mtu anang'ang'ana. Lakini hadhara zimekufa kwa sababu akili watu wamezipeleka likizo, hazifanyi kazi ya kushughulika kwenye jambo ambalo litakuwa limeletwa mbele yao, hazishughuliki. Basi si hivyo tu, bali kuna watu hata kwenye zile hitima wanakwenda kinyemela. Kwenye hitima hizi watu wanakwenda kinyemela, yaani mtu ana vijana wake wa madrasa wawili watatu, wanapita mitaani, ndio wanakwenda hapo kwa mama nani hiyo kwenda kurehemu, ndio washakutana sasa na usazi na uchebe kama mimi. Sasa wewe bwana shehe, vipi? Mbona hivi? Wapi tena hivi? Bondeni kidogo hapo. Kuna kijidua kidogo bondeni hapo. Kwani ukisema unakwenda kwenye hitima kuna tatizo gani? Mbona hujiamini? Yaani mtu hofu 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 kwenye hitima, jambo ambalo umeachiwa na wazee wako lina asili, hilo halina shida. Kwani ukisema tu kuna kazi gani? Maana yake akili kwa sababu iko likizo, ikaletewa fikra, ikabeba fikra ambazo baadaye zimekuja kuleta tatizo kwamba hajiamini hata kwenye jambo lake, anatamani yaache mguu nje mguu ndani, akiacha anakosa maokoto na yeye anayataka, lakini akijidhihirisha anaona atapata aibu, atafedheheka. Inna lillahi aqlun muattalun. Lakini kuna akili ya mwisho inaitwa aqlun mufsadun, akili ambayo mwanadamu ameumbwa nayo akili safi, akaamua atumie vilevi ili kuiharibu akili yake. Kuna wakati mtu akitaka kufanya jambo la balaa, anakwenda kwanza anapiga vitu ili mradi kuweza kutengeneza mazingira yakawe sawa, basi hata mama mkwe wake anaweza
Anaita kuondoa soro.
Ehe, unaona bwana. Kwa hiyo kidogo ile ajabu zimedata maksudi ili afanye jambo analolitaka yeye. Sasa hii ni akli mufsadu. Ndio maana katika sheria kwamba mtu ikitokezea kaharibu mwenyewe akili yake kwa ulevi, huyu katika sheria ya dini anapigwa bakora. Siku zile bakora 80 sheshe mama, ziko hadu sharibu khamri. Kwa sababu gani? Wewe akili uliopewa sio hiyo, umeiharibu mwenyewe. Kwa nini sasa? Sasa kwenye ile ya kwanza ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Mwanadamu katika maumbile yako umeumbiwa utashi. Sasa tatizo sio kutaka jambo, lakini utakapotaka jambo lolote, basi kaa, fikiria, lichakate, alafu angalia matokeo ya mwisho, nikifanya kinatokea nini baadaye. Ukiona matokeo yake ni kheri, Mtume anakuambia pita nalo hilo jambo lifanye. Lakini ukiona matokeo yake kule si mazuri, akili sahihi inasema Mtume ameshaniambia niachane nalo, fantahi, manake koma, usiendelee kufanya. Kama ulikuwa una viashiria vya kutaka kufanya usifanye, kama ulishaanza kufanya acha.
Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hizi akili hii ya kwanza ndio ile akili ambayo inayotengenezwa katika twarika ya kuchagua yale ya kheri kuyafanya na yale ya shari kuyapotezea, akili ya kitwarika. Lakini hizi akili tatu za mwisho ndizo ambazo kitwarika zinaziwiliwa hizi. Ukishafundishwa vizuri unaachana na haya. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama, katika moja ya kitu ambacho watu watakijutia, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, watu watasema wenyewe wale wa motoni, lau kunna nasma'u, lau kwamba sisi tungelikuwa twatumia vyema akili, au kwanza tunasikiliza vizuri kwa makini na tukatumia vyema akili, kamwe tusingekuwa katika watu wa motoni. Kwa hiyo kumbe majanga mengi yanasababishwa katika ima kupindua matumizi ya akili au kuziweka likizo akili ukatumia fikra za watu wengine, au inawezekana ukaamua kuzizima data kwa vilevi, alafu baadaye ukafanya vurumai unalolitaka wewe. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hii ni kazi ya tariqa